Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lakad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala zama hadi zama katika jamii mbalimbali, kaumu mbalimbali, alikuwa akituma mijumbe, na mijumbe hii sio tu ilikuwa kazi yao kufikisha ujumbe, bali wao wenyewe ndio walikuwa mwanzo katika kufuata ujumbe wenyewe, kwamba sio tu kama ni messenger kwamba mimi kazi yangu kufikisha ujumbe na ujumbe wenyewe unakuwa haumuhusu, la, kwamba yeye anafikisha ujumbe na yeye anakuwa ndio mfano ujumbe wenyewe. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala anapoelezea mjumbe wetu Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale alipoeleza swala zima lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba hakika imekujieni nyie kigezo kilichokuwa chema au kilichokuwa bora kupitia kwa nani? Kwa mtume au mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio tu kwamba yeye ndo anafikishaji, lakini pia yeye mwenyewe ndo mtekelezaji namba moja. Hata pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoongelea swala hili zima la kuelezea swala zima la Uislamu, Allah akasema inna salati, kul, waambie Muhammad, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu ana awwalil muslimin, kwamba hakika mimi ndo wa mwanzo, kwamba katika utendaji wenyewe haya ninayotamka mimi ndo wa mwanzo, awwalil muslimin, katika hao wenye kujisalimisha kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, basi mimi ndo wa mwanzo katika hao, kuonesha kwamba hii ndio silsila ama huu ndio mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mijumbe wote. Na kwa hiyo tukasema hili ndio jambo ambalo kidogo sisi Waislamu tumehtilafiana. Waislamu hawakuhtilafiana katika masuala mengine juu ya kibla nini. Waislamu watuhtilafiana vipi sisi kumtambua mtume, vipi tutamjua mtume? Ndio maana wengine akasema la, tutaka kumpitia mtume basi sisi tuwasome masahaba fulani. Wengine akasema la, wote ambao walikutana nao mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hawa itakuwa wao madhali wameona, basi sisi tutachukua kutoka kwao. Wengine sema la, sisi tutapitia watu maalum, familia yake, watu nyumbani ndio walikuwa nao karibu, kwa mujibu wa fikra mawazo yao, wakaona kwamba sisi tutapitia katika njia hii. Lakini pia kuna watu wako na mawazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akamwelezea mtume wake katika Qur'ani, na hapa hakuna tena mabishano wala mavutano, kwamba kwenye Qur'ani wote sisi tunakubaliana kila lililoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni haki. Kwa hiyo akasema sisi tumwangalie mtume kupitia Qur'ani, Allah anamwelezeaje Rasulillah, sunna za mtume kupitia Qur'ani. Hilo ndo tunajaribu kidogo kufahamishana, kwani hapa hakuna mzozo kwamba hii itafaa, hii haifai, hii sahihi, sahihi, hii ndiyo, hii sio. La, hii haina. Hii ni Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea mtume wake. Kwa la kwanza amesema mtume sallam alipoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala akajibu sala, akaambia kul hadhihi sabili, hii ndio njia yangu. Ipi? Adu ila Allahi ala basirati, kwamba mimi kazi yangu kubwa ni kuita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa upeo, kwa ilmu, kwa ujuzi. Lakini nani? Ana wa manitabani, mimi pamoja na wale wote wenye kunifuata mimi, kwamba hii ndo kazi yangu, hii ndo sunna yangu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza sunna nyingine mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukasema kuna tofauti baina ya sunna na sifa. Tumesema sifa huwa zinabadilika, leo kafurahi, kesho kasirika, leo mpole, kesho na hasira, kwa sifa. Lakini sunna ni kwamba haibadiliki, inakuwa ni iko vile vile, kwamba kila mmoja. Makafiri wanaweza kumwona wakamwona kwamba Rasulullah kwamba yeye ni mkorofi, wakampa sifa ya ukorofi. Waumini akampa sifa kwamba mtu mwema. Kwa hiyo sifa huanza, lakini kuna jambo ambalo wote wanakubaliana. Kwa mfano, ukienda kuuliza makafiri, kwani huyu Muhammad anafanya kazi gani? Akwambia anawaita watu kwamba kama budu Mungu mmoja. Lakini alikadhalika pia ukauliza waumini ama Waislamu, Na watakujibu hivyo hivyo. Kwa hiyo maanake hili swala huwalibadiliki. Moja katika swala hilo pia Allah Subhanahu wa ta'ala akaelezea akasema pia, lakad ja'akum rasulu min anfusikum, bila shaka nyinyi amekufikieni mjumbe min anfusikum, kutokana na nafsi zenu wenyewe, kwamba huyu mjumbe alikuja si malaika, si jini, la, ni kiumbe kama kiumbe mvyokuwa nyinyi. Kwa hiyo nyinyi na yeye katika maumbile hakuna tofauti. Yeye alikuwa anakula, anaoa, anazaa, anapata watoto, ana feelings, anakuwa na njaa, analia, ni mwanadamu kama nyinyi. Yani Allah Subhanahu wa ta'ala hakueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hakuwa tofauti na nyinyi na yeye, la, yeye ni mwanadamu. Qul innama ana basharu mithlukum yuha, bas, kwamba mimi ni bashar kama nyinyi tu, ni watu kama nyinyi, kwamba mahitaji yangu na nyinyi, kama nyinyi mnahitaji mahitaji na mimi nahitaji, ni mwanadamu. Kwa hiyo jambo la kwanza Allah Subhanahu wa ta'ala anasema huyu mtume mnavyomwona nyinyi, hayo hali zenu mlokuwa nazo, naye hali hizo yuko anazipata sawa sawa. Maana nini? Ikuwa nyinyi mnahisi mnapata tabu, na hiyo tabu pia naye anahisi. Ikuwa nyinyi mnapata raha, na hiyo raha pia anahisi. Ikuwa nyinyi mko katika shida, na yeye pia shida anamhisi, kwa sababu yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mtu kama nyinyi, hakuwa tofauti katika maumbile, kwamba yeye Allah akampa maumbile mengine, la. Kwa hiyo mtume alikuwa na hisia kama binadamu wengine, mtume alikuwa na feelings. Kwa hiyo hili swala la kutaka kumfahamu mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema bila shaka amekufikieni nyinyi. Nani? Rasulullah. Lakini ana sifa gani? Sifa namba moja, huyu ni mwanadamu kama nyinyi, hakuna tofauti baina nyinyi katika maumbile na yeye. Allah akakuumbeni yeye na nyinyi sawa sawa. Lakini baada ya hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala akaongeza akasema, sunna azizun alayhi ma anitum, lakini huyu mjumbe mnavyomuona kwamba wote mpo katika dhiki, mpo katika shida, mpo katika tabu, lakini yeye mwenyewe anamhuzunisha hayo nyinyi, anakupeni tabu hizo tabu zenu ambazo nyinyi mnazipata, yeye inamhuzunisha. Maana nini? Japokuwa na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika dhiki, yupo katika tabu, maana wote hapa wanapata shida, wote katika hali ngumu, lakini japokuwa katika hali hii iko ngumu kwake yeye, na yeye anahisi yale machungu, zile dhiki naye nazo, lakini yeye kwanza fikra yake kwa watu wake. Kama mtume alikuwa kwanza yeye hajiweki nafsi yake mbele, yeye alikuwa akihurumia zaidi watu wake, kwamba hawa wanapata tabu, wanahangaika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikimhuzunisha tabu na dhiki za watu zilikuwa zikimhuzunisha. Kwa hiyo ikiwa sisi Waislamu na sisi tunafuata sunna Mtume, sisi tuangalie leo tabu za watu, tabu za Waislamu wenzetu sisi zinatuhuzunisha. Mtu anapofika na mashaka na majanga, sisi inatuhuzunisha. Wallahi, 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 leo Muislamu mwenzake apata matatizo anafurahi, anafurahi tena anasema sasa walivyomfika. Wallahi, huu umma huu ambao unasema kwamba umma huu unafuata mtume, mtume Allah anamwelezea mtume kwamba yeye anamhuzunisha ile shida za watu na tabu za watu, yeye mtume inamhuzunisha mashaka ya watu wanaofika, mtume kwake inampa huzuni. Kuona watu kwenye mashaka, mtume yeye anahuzunika. Sisi ndugu kwa ndugu, jamaa, marafiki, watu wa karibu, majirani, wallahi maana mwenzake anapata tabu, yeye anafurahi, anacheka. Yakimfika majanga kwake furaha. Sasa kama sisi tunasema tunamfuata mtume, hii ndio sunna ya mtume. Shida za watu, dhiki za watu, tabu za watu, basi kwa uchache kwanza wewe uona huzuni nazo. Sio mwenzako wewe kapata shida, kapata matatizo, mambo yake yamemharibikia, wewe unafurahi, wewe unacheka, tena unatangaza kwamba amemfika, na tena kama kafanya mubaya au jambo limemkuta, unaanza kulitangaza. Na hasa katika zama zetu sisi, zama za simu, umepata habari, habari gani? Basi ukituma ni habari mbaya ndugu yako, kwamba umefurahia lile baya lilomfika, kwa hiyo wewe unalieneza. Wapi sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wapi sisi na kiongozi wetu ambao tunasema sisi tunampenda, tunamfuata? Yeye anamhuzunisha, sisi anatufurahisha. Tena sio anatufurahisha tu, kwamba mpaka tunashare kwa wengine, tunapeleka kwa wengine, tunafahamisha wengine, na wao wapate kujua yale mabaya yaliyomkuta ndugu yako. Huu sio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, shida za watu, tabu za watu, Dhiki za watu, japokuwa yeye mwenyewe yuko kwenye dhiki, yeye mwenyewe kwenye shida, lakini hii ilikuwa ikimhuzunisha matatizo wengine. Na mimi na wewe kwa kweli tunamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa sisi tunamfuata rasuli, basi shida za watu basi kwa chache ziwe sisi zinatuhuzunisha. Unaweza kupata matatizo, muone huruma. Sisi leo tumekosa huruma, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi wenye kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufulie pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.